Naam, assalamu alaikum wewe ambaye unaifuatilia Bongo 24, naitwa Mr. Mohamed na leo bwana nimekuja katika sehemu maalum ya kuzungumza na Chief Ulunge almaarufu hivyo, lakini tutamtambua zaidi leo kupitia Bongo 24, na nafikiri leo utajua vitu vingi sana vya elimu ambavyo atavitoa hapa na atatuambia. Endelea kufuatilia Bongo 24. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Hali yako?
Salama, karibuni sana bwana. Karibuni sana.
Tumekaribia.
Nashukuru sana, karibuni. Karibuni. Naam.
Kwa faida ya anayekutazama, ukiachana na umaarufu wako, sijui unaitwa nani kabisa ustadh?
Mimi jina langu haswa ni Ayubu Abdallah Hussein Kulunge. Ndo maarufu, lakini hili Chifu Kulunge ni nickname tu ambalo kuna sababu zilifanya mpaka nikaitwa hivyo na wale wanaonifahamu, lakini jina hasa ni Ayubu Abdallah Hussein Kulunge. Na
Unazipata habari zako nyingi nyingi huko, nikasema leo bwana nije tuzungumze, pengine kupitia Bongo 24 watu watazidi kufaidika kuhusiana na elimu yako na vitu vingi ambavyo wewe unafahamu. Sijajua utayari wako shekhe wangu, tuyazungumze.
hakuna shida, madamu mmekuja na mnataka kufahamu baadhi ya vitu, basi inshallah mnaweza kuuliza yale ambayo yako ndani ya uwezo wangu kuyajibu, nitayajibu, na yale ambayo nayaona hayapaswi kujibiwa, basi nitawafahamisha, bwana, hili hatuwezi kulisema. Hatuwezi kulisema.
Leo bwana nimeleta kuna habari za mambo ya kibinadamu na mambo ya kijini. Ustadh, nikatamani vitu vingi sana kujua ambavyo na imani hata anayekutazama hapo naye atakuwa anataka kujua vitu vingi sana. Hivi ni kweli kuna ushirika au ushirikiano wowote pia kati ya binadamu na majini? Kuna ushirika hapa katikati?
Aha. Swali zuri sana. Swali zuri sana. Ushirika baina ya wanadamu na majini upo, na ni ushirika ambao umefungamanishwa na Mungu mwenyewe. Kwa maana Mungu ndo katufungamanisha sisi wanadamu kuweza kushirikiana na majini. Na dunia sasa, ili uweze kufanikiwa lazima uwe na rafiki wa kijini. Naam, lazima uwe na rafiki wa kijini. Na kumpata sio rahisi, iwe bahati uweze kupata rafiki wa kijini. Lakini rafiki wa kijini ambaye anaweza kukusaidia ni rafiki wa kijini wa namna gani? Kwa sababu majini wametofautiana, majini wametofautiana sana. Wako majini wema na wako majini wabaya, kama unavyoona wanadamu walivyo. Wako wanadamu wema na wanadamu wabaya. Na ndio maana Mungu anasema kule katika Qur'an, wama khalaqtul jinni wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Tumewaumba wanadamu na majini ili kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jini akiwa mwema akifanya kheri anapata thawabu, na jini akiwa mbaya anapata dhambi. Kwa hiyo ushirika baina ya wanadamu na majini unategemea ni ushirika wa namna gani. Kwa bahati mbaya kubwa, wako baadhi ya wasomi wa Qur'ani, wako baadhi ya wasomi wa Biblia, anaposimama kuwazungumzia majini, basi yeye anawazungumza katika sura ya negative kwamba majini ni wabaya, ni wabaya na wabaya, jambo ambalo si sahihi. Majini wako ambao wana msaada mkubwa kwa wanadamu, na hili jambo limethibitika katika Biblia, limethibitika katika Qur'ani. Majini wana msaada mkubwa kwa wanadamu, na kushirikiana na majini si haramu na wala si ushirikina kama wanavyodhani watu wengine. Maana mtu mwingine ukisikia bwana huyu bwana ana rafiki wa kijini, basi wanamtafasiri tofauti kwamba huyu ni mshirikina, jambo ambalo si sahihi. Na kwa nini tunasema si sahihi? Ushirika huu ni Mungu mwenyewe kautengeneza. Mungu anasema katika Qur'ani, kwa sababu tunaamini jambo akilizungumza Mungu katika Qur'ani, sisi tunaoamini vitabu vya Mungu kwamba hili jambo lina uhakika kwa 100%. Mungu anasema, nakumbuka katika sura ya 17 aya nambari 88, Mungu anasema baada billahi minashaitani rajim, Mungu anasema qul, sema, la in jitama'atil insu wal jinnu an ya'tuna bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhi dhahira. Mungu anasema ikiwa wataweza kujikusanya wanadamu na majini kuleta mfano wa Qur'ani, hawatoweza kuleta mfano wake, hata kama watasaidiana wazi wazi, binadamu waone majini, majini waone wanadamu, lakini kuleta mfano wa kitabu cha Qur'ani Hawatoweza. Hii inaonyesha Mungu anaonyesha kwamba uwezekano wa wanadamu na majini kushirikiana upo. Lakini wanategemea sasa, inategemea wanashirikiana katika sura ipi. Ikiwa katika sura ya kheri, basi hao watapata kheri, na ikiwa katika shari watapata shari. Umeona? Kwa hiyo ushirikiano upo, na ndio maana hata ukisoma katika Biblia imeeleza ushirikiano baina ya wanadamu na majini, tena katika sura zote mbili. Biblia imeeleza, ukisoma kule katika Walawi 17:7 imeonyesha watu walikuwa wakishirikiana na majini katika sura mbaya ya ushirikina. Kwa maana kuna watu walikuwa wakiwatoa watoto wao kuwadhabihu kwa majini, watoto walikuwa wanakufa wanauawa, lakini wanatoa madhabihu kwa majini. Biblia imeeleza. Lakini ukisoma katika sura nyingine, ukisoma kule katika Nyakati wa Pili ukianzia 11 kuanzia 3, Mungu anamwagiza mmoja katika wacha Mungu aende kwa Rehoboamu. Huyu ni mtoto wa Nabii Suleiman bin Daudi. Huyu aliwakusanya miongoni mwa majini katika kazi zake akashirikiana nao. Ni mtoto wa Suleiman bin Daudi. Biblia inaonyesha ushirikiano baina ya majini na wanadamu. Lakini unaweza ukaona hilo dogo, njoo kwa Yesu. Yesu mwenyewe kashirikiana na majini. Tena akashirikiana na majini wachafu. Katika sura ipi? Angalia katika Marko 5:13, lakini ukianzia mstari wa kwanza utapata faida zaidi, kwamba kuna mtu alikuwa anaugua na majini wengi katika kichwa chake. Yesu akaja kuwatoa wale majini. Baada ya kuwatoa wale majini, wale majini wakamsii Yesu, wakamwambia tunaomba twende tukaingie katika kundi la nguruwe. Yesu akawaruhusu, wakaenda kuingia katika kundi la nguruwe zaidi ya 2000. Wale nguruwe walivyoingiwa na wale majini wakakimbia wakaenda kuingia baharini. Kwa maana aliyotoa ruhusa ile ya wale nguruwe, sawa, wale pepo wachafu kuwaingia wale nguruwe alikuwa ni Yesu. Laiti kama isingekubali wale wasingeenda kuwaingia. Kwa kitendo cha Yesu kuwakubalia wale nguruwe waende kuingia kwa wale mapepo kuingia kwa nguruwe, kwa obvious ni kwamba Yesu kakubali ombi la wale pepo wachafu, sawa, wakaenda kuingia kwa nguruwe, wale nguruwe wakaingia baharini. Kwa hapa inaonekana Yesu kashirikiana na nani? Na hawa pepo wachafu. Kwa nini Yesu kashirikiana nao? Yesu aliangalia thamani ya mwanadamu. Mwanadamu ana thamani kubwa kuliko nguruwe. Kwa hiyo hawa majini waliokuwa katika kichwa cha mwanadamu ambao wanamsumbua wakamtia maradhi, wakitoka wakaenda kuingia katika kichwa kwa nguruwe, mwanadamu atabaki salama. Umeona, ndio maana Yesu akawaruhusu kwa sababu aliangalia thamani ya mwanadamu. Sasa tukija katika mazingira ya kawaida, mtu anaweza kusema haiwezekani Yesu kushirikiana na majini, lakini tunasema akashirikiana katika jicho la tatu. Kwa nini kashirikiana? Kwa sababu katika hali ya kawaida, hali ya mazingira ya kawaida, mfano mtu akihamasisha jambo, bwana mpigeni yule, watu wakampiga. Kwa maana huyu aliyosema naye anafanyaje? Kashiriki. Wale majini wanamsii Yesu, wanamwambia turuhusu twende tukaingie katika nguruwe. Yesu akakubali, wakaenda wakaingia katika nguruwe. Lakini wale nguruwe walikuwa ni wa watu, wanafugwa, ni mali ya mtu. Yesu akakubali, wakaenda kuingia, na wale nguruwe wakaangamia, zaidi nguruwe 2000 wakaingia, wakaangamia katika maji. Kwa hiyo kama huyu mwenye nguruwe wake angeitengeneza kesi, Yesu naye angepona? Angeingia katika mashtaka, kwa sababu yeye alikubali wale waingie. Kwa tunasema hapa Yesu kashirikiana nani? Kashirikiana na majini wachafu kwenda kuingia katika nguruwe. Lakini ushirika huu ulikuwa na faida gani? Una faida kwa mwanadamu. Sasa ukisema kushirikiana majini kwamba ni ushirikina, basi tutamtia na Yesu katika ushirikina, kwa sababu naye kashiriki, kakubali ombi la wale mapepo wachafu ambao ni majini. Sawa. Kwa tunasema sasa kwamba ifike wakati watu wanaosoma vitabu vya Mungu wanapowazungumzia majini, basi wazungumzie katika uhalisia wao. Na kama mtu hawajui majini, basi ni vema akae kimya asiwazungumzie, kwa sababu atakuwa anafanya makosa. Hawa ni viumbe meumbwa na Mungu na wako duniani kwa ajili ya kuwatumikia wanadamu. Hali kadhalika na wao wenyewe wanatumika katika maisha yao. Umeona? Kwa hiyo ndio maana hata ukija katika kitabu cha Qur'ani ukimwangalia Suleiman bin Daudi, sawa, huyu alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu kamwelezea Suleiman katika moja ya aya, Mungu anasema katika Qur'ani kwamba Suleiman bin Daudi walikuwa majini wale wakimtumikia. Sawa, Mungu anasema wa minal jinni man ya'malu baina yadayhi biidhni rabbih. Yani katika majini walikuwepo waliokuwa wakifanya kazi kwa Suleiman bin Daudi, sawa, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sawa.
Na Mungu anaeleza katika ile aya kwamba yoyote katika wale ambao walikuwa wakifanya kazi kwa Suleiman bin Daudi, ikiwa watakwenda kinyume na amri ya Mungu, Mungu atawatia katika moto. Umeona? Kwa hiyo inaonekana Suleiman bin Daudi Mungu anamueleza katika Qur'ani kwamba aliwatumia majini katika kazi zake. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema aya nyingine anasema wahushira li Suleimana, sawa? Wahushira li Suleimana junuduhu, Suleimani alikusanya, sawa, jeshi kubwa, sawa, minal jinni wal insi wa tayran wa tayri, katika majini na watu na ndege. Suleiman bin Daudi tunakubali kwamba ni nabii wa Mungu, sawa, lakini aliwatumia majini katika kazi zake. Alikuwa ni moja katika majeshi, na ndio maana hata ukiangalia huu msikiti wa Baitul Maqdis, msikiti wa Palestina, msikiti wa Maka ambao kwenye Biblia umeitwa kwa jina la hekalu la Mungu. Msikiti ule umejengwa, waliohusika wakubwa kujenga msikiti ule walikuwa ni majini. Sawa eh? Majini ndio wamejenga msikiti ule, na katika vitu vya thamani walivyovichukua wale majini, walichukua dhahabu nyingi sana kwenda kujenga msikiti ule. Ukisoma katika historia unakuta Suleiman bin Daudi wakati ambapo alipokuwa emekuja kwa wakwe zake hapa Ethiopia, kwa sababu alioa mwanamke anaitwa Barkis, ambaye yeye asili yake yule mwanamke alikuwa ni mtawala wa Yemen, lakini asili yake wazazi wake walikuwa hapa Ethiopia. Suleiman bin Daudi alipokuja kuwatembelea wale wazazi wake, mke wake Barkis akamuomba apate vito vya thamani ambayo ilikuwa ni madini. Sasa Suleiman aliwatuma majini wakafanya survey sehemu gani ambayo kuna majini madini mengi ambayo wanaweza kunufaika nayo. Wale majini walipozunguka wakakuta maeneo mawili kuna madini hasa dhahabu ya kiwango kikubwa sana, na ndio dhahabu ingine ilikatumika kiasi kikubwa yani kupamba ule msikiti wa Baitul Maqdis. Wale majini walipofanya survey wakagundua pale Amboni Tanga, pale machimbo ya Amboni pale. Leo ukimuuliza mtu machimbo ya Amboni Tanga imepatikana kwa sababu hizi, wengi hawajui. Lakini waliochimba pale walikuwa ni majini. Wamechukua dhahabu nyingi sana yenye thamani kubwa sana. Ile dhahabu Suleiman aliichukua baadhi yake akaipeleka kwa ukweni na baadhi yake ikaenda kujenga msikiti wa Baitul Maqdis. Tunaonyesha ushirikiano baina ya wanadamu na majini. Kwa dhahabu nyingine ilichukuliwa Mwanamutapwa, machimbo Mwanamutapwa kule Zimbabwe kule. Umeona? Na ndio maana sababu leo unaweza kukuta Tanzania tuna amani, watu wengi hawajui kwa amani ya nini. Mwenyezi Mungu ametupa tunu sisi kwa sababu pale Amboni Tanga thamani kubwa ya machimbo yaliyochukuliwa pale ya dhahabu yamepelekwa katika nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ambayo mpaka leo hii katika misikiti mitatu ambayo ina heshima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni msikiti wa Maka, msikiti wa Madina wa Mtume na msikiti wa Baitul Maqdis huu tunaozungumzia, ambao Suleiman bin Daudi alijenga kwa kushirikiana na majini. Umeona eh? Hiyo ni sehemu ya kwanza, na ndio maana leo hii tunakuta watu wa Tanga wana sharafu zao, wana utukufu wao kutokana na baadhi ya watu wa Tanga, kutokana na nini? Mwenyezi Mungu ametunza ile nidhamu na thamani sawa ya kile kilichofanyika pale. Kwa hiyo kuna faida kubwa imepatikana. Kwa tunaonyesha kwamba jinsi gani wanadamu wanaweza wakashirikiana na majini. Kwa hiyo ili kuweza kufanikiwa katika dunia hii lazima uwe na rafiki wa kijini. Kinyume na hapo, labda uwe unatumia njia ambazo za watu ambao wenye bahati hiyo, basi na wewe uweze kupitia katika engo hiyo. Lakini muhimu kuwa na rafiki wa kijini katika dunia ya sasa, unaweza ukafanikiwa. Na kama tulivyosema, majini wako tofauti, wako majini vibaka, wako majini wezi, wako majambazi, wako wema, wako wacha Mungu, alikadhalika wamegawanyika katika sura hiyo. Kwa hiyo unapopata rafiki wa kijini uweze kujua ni rafiki wa aina gani ili uweze kufanikiwa. Naam.
Sasa Ustadh, kwa uliyozungumza hayo, nyuma hapo ulizungumza kwamba kwa sasa hivi ili kufanikiwa basi lazima uwe na rafiki wa kijini.
Naam.
Sasa nataka kujua, je, wewe hapo Ustadh una rafiki wa kijini?
Inshallah. Mimi nasema alhamdulillah, nimepata bahati hiyo, na kabla ya kueleza nimepata bahati hiyo kivipi, naweza nikasema kwamba bahati niliyoipata ni matokeo ya ndoto yangu. Kipindi kama miaka 25 au miaka 26 nyuma niliwahi kuota ndoto, lakini ndoto sikujua tafsiri yake. Baada ya tukio hilo Ndo nikajua tafsiri ya ndoto hii ilikuwa. Tena nilijulishwa tafsiri ya ndoto hii. Kipindi niko Morogoro, kwa sababu mimi niko sana Morogoro, nimekulia pale, nimesoma pale, maisha yangu yalikuwa pale, lakini baadaye nikaja nikahama. Lakini hivi sasa kule na huku nacheza kwa sababu nina wake wawili, Morogoro kwangu na huku kwangu. Sasa nilipokuwa Morogoro kuna kipindi niliota, nilikuwa napita kuna barabara moja inaitwa Everplant. Muda mrefu sana. Wakati napita alafu kuna njia imekata. Yaani unakuja ile barabara ilikuwa ni barabara ya lami alafu unachepuka katika kinjia. Kwa wakati nakwenda hivi, niko ndotoni. Nakwenda kabla sijafika katika kile kinjia cha kuchepuka, nikawa kama nimeambiwa nyuma, geuka nyuma. Nilipogeuka nyuma nikaona mwezi ule uko katika duara la mwezi 15. Ule mwezi ukawa unakuja unanifata. Ule mwezi umekuja mpaka ulipofika karibu yangu, mimi kifua hiki nimegeuka mbele lakini shingo ndo nimegeuka nyuma. Ulipofika karibu yangu ule mwezi ukawa umepasuka. Umepasuka pande viwili, kimoja kimekwenda kushoto, kimoja kimeenda kulia. Sasa nikawa nahangaika kuviangalia, nilipogeuka mbele nikakuta ule mwezi umeungana hivi, alafu ukawa umeelekea. Mimi nikawa nimestuka. Nilipostuka ile ndoto kidogo ilinipa furaha, lakini ikawa inanitatiza. Nilipoamka asubuhi tu nikakimbia kwa shehe wangu, nikaenda kumwambia, bwana shehe, nimeota ndoto hivi na hivi na hivi. Akaniambia usisubutu kumwambia mtu mwingine yoyote ndoto hiyo, kaa kimya hivyo hivyo, isipokuwa nachokwambia una bahati kubwa. Mtu wa pili kwenda kumweleza, nikamweleza mamangu mzazi. Mama naye akasema, ndoto nzuri, sijui kitakutokea nini. Nikakaa zaidi ya miaka 25 ikawa imepita. Sasa nilipokwenda kuoa mke wangu wa pili, nenda kuolea Pemba. Nenda kuoa Pemba kule, tukakaa pale kidogo, tukarudi tukaja Zanzibar. Zanzibar yule mke wangu ana dada yake pale. Tukafika kumuona dada yake, sasa tukakaa kama siku 4 hivi. Baadaye tupande boti turudi Dar es Salaam. Tumefika pale dada yake akatuachia chumba cha kwake, tukakaa. Sasa yule mke wangu kule alipewa zawadi, alipewa cheni ya dhahabu, mikufu ya dhahabu pamoja na zile nini wanaita bangili, ikawa katika kikebe chake. Akawa imepewa kama zawadi. Tulipofika pale kwa dada yake akatupa chumba chake, kwa hiyo kuna kabati ambapo alikuwa anahifadhi vitu vyake yule mke wangu. Siku ya kwanza, siku ya pili akaweka ile kinani yake katika drawer akafunga. Asubuhi anaamka atakavae, anaangalia hakuna ile kikebe, akashangaa. Akasema ah, akaniuliza umechukua? Nikamwambia mimi sijachukua. Tukawa tumepata tabu, nani kachukua nani kachukua. Ile jambo kidogo likatuletea shida. Asubuhi mimi nikatoka nikaenda kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Twaribu, yuko Zanzibar pale. Tukatoka tukaenda paka tukafika darajani pale. Kabidi tukakaa, kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Muhsini. Yule mzee ni mzee kachanganya Upemba na Ushirazi. Ana shughuli zake pale, tunakwenda tunashinda tunazungumza. Basi nimekaa katika benchi nikawa namuelezea yule Twaribu tukio lililotokea, bwana tumepoteza hivi na hivi na hivi. Sasa wakati naelezea, kumbe yule mzee Muhsin naye akawa anasikia. Baada ya kumueleza kifupi, baadaye mimi nikanyanyuka nikaenda dukani nikaenda kuchukua maji. Huku nyuma mzee Muhsin akawa anamuuliza yule Twalibu, bwana alikuwa anakueleza nini rafiki yako? Akamwambia bwana alikuwa anaeleza hivi na hivi na hivi. Mzee Muhsin akacheka akasema basi ngoja aje. Nilipokuja pale yule Twalibu akaniuliza, bwana mzee Muhsin alikuwa anauliza lile tukio lililotokea, hebu muhadisie. Ikabidi mimi nikamhadisia mzee Muhsin lile tukio zima lilipokuja. Mzee Muhsin alichosema, akasema ikiwa kama anavyofikiria mimi ndivyo, basi unaweza ukavipata hivyo vitu vyako. Akasema kweli kweli. Akaniambia nenda dukani nikachukua karatasi. Nikaenda nikachukua karatasi, akaniandikia maneno. Nimesoma Qur'ani, najua zile nani za Kiarabu, akaniandikia maneno mfano wa maneno ya Kiarabu lakini si Kiarabu. Maana aliniambia nikachukua karatasi ambayo haina mistari lakini si Kiarabu, nyeupe. Nikachukua ile karatasi akaiandika mzee Muhsin kama mistari mitatu nakumbuka au minne. Akanipa, akaniambia unaweza kusoma? Nikaiangalia, nikamwambia naona ni imeandikwa kama Kiarabu lakini si Kiarabu, kusoma siwezi. Sasa basi ifunge, funge vizuri. Alafu akamwambia Twalibu, kusema Zanzibar sio mwenyeji sana, akamwelekeza Twalibu twende sehemu moja inaitwa, nakumbuka kama ni Mikunazini, sawa maeneo ya Mkunazini.
Kuna
Akaniambia mwende pale, lakini mwende majira ya saa 5:30. Kifika pale tafuteni sehemu mkae. Mkikaa ikifika saa 6 kamili kuna misafara itakuwa inapita, mtaiona pale misafara ile. Katika misafara mtahesabu ile misafara, lakini kuna msafara mmoja, kuna bwana mmoja mkubwa atakuwa kabebwa katika Kiti juu katikati. Kisha muona yule, nyanyuka, toa salamu, alafu ukisimama ule msafara basi kimbia, peleka hii barua mpe yule. Lakini ukitoa salamu kama ule msafara haukusimama, msiende. Tukaambia sawa. Sisi tukatoka pale, yeye ana kivespa kile. Saa 5 kama na nusu hivi tukawa tumeshafika pale. Basi tukakaa pale, ilivyofika saa 6 kamili ile misafara ikawa inakuja.
Hii misafara ya watu msafiri.
Yani watu, yani wanavyotembea kama vile paredi, kama vile unaona wanajeshi wamejipanga vile. Njia nzima wamejaa. Basi wanatembea hivi. Msafara wa kwanza tukahesabu, msafara ni paredi kubwa. Msafara wa pili ukapita, wa tatu ukapita, wa nne ukapita, msafara wa tano tukaona bwana mmoja mkubwa kabebwa yuko juu katikati, alafu ana ndevu nyekundu. Tukaambiana pale kwa sababu ndio huu hapa unakuja. Basi ulipofika katikati usawa wetu ule, nikatoa salamu, asalamu alaikum, alafu nikainyanyua hivi nilivyosimama hivi, yani ule umesimama na yule wote imesimama. Nikatoa mbio nikaipeleka ile barua. Sasa angalia maajabu, ule msafara uko katikati ya barabara, mimi niko pembeni huko, kiasi kwamba kwa mtu kwenda kumfikia yule kumpa hivi uwezi, mpaka upangue huu msafara uende. Lakini nilipofika pale kwa huyu wa mwisho hapa, nilivyonyosha hivi, yeye alichofanya alinyosha tu ile mkono, akaichukua ile barua, akaifungua, akaisoma. Alipiga ukelele huu mmoja tu, tukaona katoka mtu nyuma kule, nyuma kabisa, akaleta akampa hivi. Alivyompa akaishika, akaiangalia, alafu akaniambia mimi ni hii, mimi sijaiona. Nikaipokea, nikaiangalia usiku ule, nikamwambia ndio hii, na wala sijapata uhakika kwa sababu nilipata hofu kidogo. Nikamwambia ndio hii. Akasema asante bwana, msalimie rafiki yangu yule. Akasema kauli hiyo hiyo. Akasema sawa. Mimi nikageuka naondoka kama hatua 5 hivi. Kitu kanambia geuka nyuma. Tulivyogeuka nyuma hivi hatukuona msafara. Nikamfuata Twalibu, nikamwambia bwana vipi, umeelewa kitu? Akasema sijaelewa hata mimi mwenyewe. Wakati unakwenda ile misafara imesimama nimeiona. Lakini ulipofika sasa nikaona umenyosha mkono. Ulivyorudi hivi nikaona msafara sijaiona, sijui kitu gani. Tukasema basi twende zetu. Akanipakia katika Vespa, akanipitisha, akanirudisha nyumbani. Kwa kama saa 6 nakumbuka kama dakika 7 akaniacha pale. Mimi nikachukua ile kikombe nikaweka mfukoni. Nikaogopa hata kukiweka sehemu nyingine yoyote. Basi nikalala nayo. Wife sikumwambia chochote. Akalalamika, mbona umechelewa hivi? Nikasema kuna jambo limetushughulisha. Basi tukalala mpaka asubuhi. Baada ya swala asubuhi ndio nikabidi nimueleze lile tukio. Akashangaa sana. Lakini nikasema itabidi twende kwa mzee nani Muksin tukamueleze. Basi tukatoka pale, nikatoka pale saa 12 nikampitia Twalibu. Sasa alikuwa na harakati zake. Akanichukua akanipeleka mpaka kwa mzee Muksin. Tukafika pale nikamueleza mzee Muksin. Sasa mzee Muksin baada ya kumueleza ndo akatuambia sasa, yule bwana rafiki yangu wa kijini. Aliposema rafiki wa kijini, sisi pale ndo tukapata hofu. Ina maana ingetuambia kabla tusingeenda. Tukapata hofu. Tukasema kumbe wale ni majini, sema ni majini na wale ni yule ni mtawala katika eneo lote hili. Yeye ndo mtawala, ni kiongozi mkubwa na ni mtu mkubwa sana yule. Kile kitu kikanistua mimi. Baada ya pale nikakaa nikafikiria, Twalibu akaniacha kuondoka. Nikamwambia mzee Twalibu, yule bwana akasema wewe rafiki yake. Umewezaje kupata urafiki na yule mzee Twalibu? Nani mzee Muksin akacheka sana. Akasema mbona jambo la kawaida, hiyo ni bahati ikitokea hata wewe unaweza kuwa rafiki yako. Nikamwambia mimi nahitaji na mimi awe rafiki yangu. Akasema inategemea, lakini kama atakubali yeye mwenyewe utakuwa rafiki yako, lakini akakataa. Akaniambia mimi na wanangu wawili hao, lakini wamekataa, hakuweka urafiki nao. Na mimi nilimuomba yeye lakini hakukubali. Sijui sababu ni ipi. Basi mzee Twalibu akaniuliza unaondoka lini? Nikamwambia mimi nina siku kama 4 nategemea kuondoka kati ya Jumatatu au Jumanne. Akabasi tutafanya promise tukutane naye. Siku ya Jumapili jioni kama baada ya alasiri tukaenda pale kwa mzee Twalibu. Tulipofika tu, sababu alitangulia Twalibu. Alipomwona Twalibu akamuuliza bwana rafiki yako yuko wapi? Akasema anakuja. Mimi nikafika pale akatuona mzee Twalibu tukasalimiana, akamwambia nani mzee Muksin, tukasalimiana, akamwambia Twalibu, hebu nishikie hapa mara moja, nataka nimchukue rafiki yako nimpeleke dukani pale kuna kitu, nikamuonyesha. Tukatoka na mzee Muksin tukaenda. Sasa hatukwenda dukani, tumekwenda tukaelekea kama mji mkongwe kwa nyuma kule unatokea Forodhani. Tulipofika kule nyuma, mzee Twalibu nani mzee Muksin akanambia nenda pale dukani kanichukulie maji ya kunywa. Nikaenda kuchukua maji. Baada ya kuchukua maji narudi nikamkuta mzee Muksin wako wawili, kuna mtu kakaa naye pale wanazungumza. Mimi nikafika nikampa maji yake, nikakaa kwa pembeni. Kukaa kwa pembeni, wao wakawa wanaendelea kuzungumza kama dakika chache.
Mzee Muhsin akaniuliza, huyo namfahamu? Mimi nikamwangalia kwa sababu kawa katika sura ya kijana tofauti nilivyomuona kule. Nikamwambia usimfahamu, sijawahi kumuona. Akamwambia hujawahi kumuona huyo? Nikamwambia sijawahi kumuona. Akamwambia hebu muangalie vizuri. Sasa ile sauti ya pili, hebu muangalie vizuri. Nikawa nimekaza macho na muangalia vizuri hivi. Shehe, huwezi kuamini shehe. Ndio siku ile niliona program moja katika simu nikastuka. Kuna program moja kwenye simu unaweza ukamuona ukamfanya mtu akawa toka mtoto alafu anakwenda mpaka anakuwa mzee. Basi alivyoniambia muangalie vizuri, wakati namwangalia vizuri yule akawa anabadilika sasa, anarudi katika ile sura ile niliyomuonea kule. Mimi nikashangaa. Nikasema kweli nakumbuka, si ndio yule mzee? Akasema yeye ndio yeye. Basi yeye kakaa ananiangalia na tabasamu mtu anafanya namna hiyo. Basi tukakaa tukazungumza zungumza pale. Baadaye mzee Muhsin sasa ndo akamwambia yule bwana. Bwana, huyu bwana anataka hivi na hivi na hivi na hivi. Yule bwana akaniangalia katika jicho ambalo mimi mwenyewe lilinistua. Alikuwa ananiangalia maeneo ya kifua na usoni, lakini kwa jicho la umakini. Basi mimi nikaanza kupata hofu na wasiwasi. Sasa nikawa najihisi kama nataka nipige kelele nashindwa. Nataka nikimbie nashindwa. Kuna kitu kama kinanizuia. Basi imekwenda ikafika wakati yule akamaliza, afu akawa anatingisha kichwa hivi. Mzee Muhsin akasema bwana umepata bahati. Kakubali huyo bwana. Wallahi. Sasa pale mimi nikawa nataka nimpe mkono nimshukuru. Sasa nilipotaka kutoa mkono namna hii nikajikuta ule mkono kama umezuiwa, alafu ukaja ukakaa kifuani kwangu hivi. Nikaishia kusema shukrani, nashukuru, nashukuru. Sasa baada ya hapo tukawa nimekaa. Sasa nikawa nafikiri, je, ninapotaka huyu labda nikutane naye nimuone nitafanyaje? Sasa kabla sijamuuliza mzee Muhsin, yeye akanikamata mkono hivi, akauvuta mkono alafu akanibana hapa kwenye kidole hapa. Hapa akanibana hivi. Basi nikawa nasikia kama kuna misumari inaingia. Lakini aliponishika hivi nikasikia kama kuna baridi inakwenda hivi. Imekwenda imekwenda imekwenda, afa baadaye akaniachia. Aliponiachia naye akawa kapotea. Kupotea nikamuuliza mzee Muhsin, nikasema huyu bwana sasa mbona kapotea? Mimi nikitaka kumuona nitafanyaje? Akasema kila mtu ana staili yake. Sugua. Sumona hapa Sheikh. Nikipashika hapa nikisugua hivi anakuwepo hapa. Na nakwambia, na sharti lake isipokuwa tu usimwite isipokuwa kwa kazi maalum.
Ustadh
Nikishika hapa nikisugua hivi anakuja. Sasa pale mzee Muhsin akamwambia hebu kamata hapo, nikapashika hapa. Nilivyoshika hivi nikasugua, nikasikia kama kumechoma choma kama yeye, akawa imefika hapa. Basi tukawa tunazungumza, tukazungumza, tukazungumza mengi sana. Alichosema tu yule bwana akasema una bahati sana. Una bahati sana. Akamwambia nashukuru sana. Kanambia lakini wewe ukumbuki kuna ndoto uliwahi kuota? Yeye sasa yule.
Muhsin
Huyu
ambaye ashakuwa rafiki yako sasa,
ashakuwa rafiki yangu, kwa sababu ndoto uliwahi kuota? Nikamwambia sikumbuki. Akamwambia ukumbuki? Sikumbuki. Yaani wakati anambia ukumbuki, sikumbuki. Pale pale ikaja kama vile kama niko usingizini. Lile tukio lote lile la ule mwezi ndio likawa limekuja limetokea kama nauona hivi. Mpaka ulivyokatika vile ulivyoondoka vile ndio nikakaa nimestuka hivi. Nikamwambia nakumbuka kuna ndoto niliyoota. Sasa basi hiyo ndoto ndio matokeo yake ni haya. Nikasema alhamdulillah. Isipokuwa yule bwana alichoniambia, akasema jitahidi kuendelea kufanya kazi ya Mungu, usiache kumtumikia Mungu. Na sisi tutasaidiana na wewe katika kazi zozote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, jitahidi sana kusimama katika hilo. Basi tukawa tuna mawasiliano hivyo, tukawa tunawasiliana katika njia mbalimbali. Na kesi kama hizi kwa Zanzibar ziko nyingi sana, kwa sababu Zanzibar kuna majini wengi wachawi, kuna majini wengi wezi, kuna majini vibaka kule Zanzibar. Kesi kama hizi, hata kuna kesi moja iliwahi kutokea wakati wa Sheikh Al-Habibu nani, Al-Habibu Sumaiti. Ilitokea kesi kama hizi, kuna watu walikuwa wanapoteza mali, alikwenda akawasaidia. Kuna watu wanapoteza pesa katika mazingira ya kawaida kwa Zanzibar. Ni kesi za kawaida kabisa. Sasa tulipokuja kumweleza yule sister, yule shemeji yangu, akasema kweli Zanzibar hapa hizi kesi nyingi zinatokea kama hivi, watu wanapoteza mali, dhahabu hivi na hivi. Kwa hiyo ni kesi za kawaida. Sasa huyu mimi ndio aliyotusaidia sisi kuweza kuipata ile dhahabu ikarudi.
ikarudi.
Sasa angalia maajabu yake. Tukawa tumetoka na Sheikh Muhsin pale, tukawa tunaondoka sasa. Sheikh Muhsin akanambia pale dukani, umeona, twende tukachukue pete pale dukani. Tukatoka tukaenda, kwa sababu wakati tunaondoka Sheikh Muhsin akatuambia kwamba huyu sio lazima yeye atakuja, mnaweza mkatabata bahati hata wale wafuasi wake.
Wakaja kusaidieni katika kazi mbalimbali. Tukatoka Sheikh Muhsin akamwambia sasa twende ukachukue pete pale dukani. Kuna pete kidogo zina thamani. Tukatoka tukaenda, wakati tunafika dukani tunapanda zile ngazi, Sheikh Muhsin akakutana na mtu. Wakasalimiana pale. Kwa sababu muda mrefu hatujaonana hivi na hivi, basi wakasalimiana, mnaelekea wapi? Akamwambia nampeleka kijana wangu akachukue pete. Yule bwana akatoa pete, akamwambia bwana hii inakufaa. Hebu jaribu basi. Nikaivaa ile pete. Kuivaa ile pete ikawa imekaa. Sasa basi nenda. Sheikh Muhsin akanambia sasa ile pesa utakununua pete usinunue. Nenda katoe sadaka. Nikamwambia basi sana, nikamwambia Sheikh Muhsin basi chukua hii pesa wewe ukanitolee sadaka. Sheikh Muhsin sasa hapana, katoe sadaka mwenyewe. Nikachukua ile pete, ile pesa nilikuwa nakumbuka nilikuwa na shilingi elfu sitini na kama 65,300. Nikachukua ile pesa tukaenda hivi, wakati tunataka kutokea Mji Mkongwe tukamwona bibi mkubwa mmoja mzee sana amekaa pale, anaonekana anahitaji. Sheikh Muhsin akasema kama inawezekana mpe sadaka. Nikatoa ile pesa yote nikampa yule bibi. Yule bibi akaipokea ile pesa, akaitoa shilingi 5,300 akanirejeshea. Nikamwambia bibi, nimekupa yote chukua. Akasema hiyo chukua itakusaidia kwenye nauli. Nikajiuliza alijuaje kama mimi nimetoa hela yote sina hata nauli? Umeelewa? Nitoa yote 65,000. Na nikategemea kule yule Muhsin na ni rafiki yangu Twalibu kwa sababu ana Vespa tutaondoka naye. Basi nikambembeleza bibi kakataa, akasema hiyo hela nayo itakusaidia kwenye nauli. Basi akachukua ile shilingi 60,000, mimi nikachukua shilingi 5,300 nikatia mfukoni. Tukawa tunaondoka. Kufika pale Sheikh nani Twalibu akanipakia katika Vespa, tunaondoka. Tunakwenda kama mita 100 au 200, Vespa imezima haina mafuta. Twalibu anambia bwana Sheikh, nani Vespa imezima hapa, sina mafuta hapa, sina hata senti 5. Una hela yote? Nikamwambia bwana shilingi 5,000 hapa. Tukachukua shilingi 5,000 tukaingia sheri, tukajaza mafuta. Tukaondoka. Sasa ni matukio ambayo yametokea mimi mwenyewe yamenishangaza. Sasa kitu cha msingi kwamba nashukuru kwa huyu ambaye ninaye, kwa kweli tunasaidiana katika mambo mengi sana na ana msaada mkubwa sana hasa katika fani zetu. Kwa hiyo tunachopenda kuambia watu kwamba urafiki wa binadamu na majini upo na ushirikiano ambao Mungu ndo kaufungamanisha. Ukiwa na majini wema, ukishirikiana katika mema, Mungu atawalipa mema. Na ukiwa na majini wabaya, mkishirikiana katika mabaya, Mungu atawalipa mabaya. Na ndio maana Mungu anasema nitaijaza Jahannam, nimeumba moto wa Jahannam, wengi watakaoingia binadamu na majini. Kwa hiyo jini akifanya uhasi ataingia motoni, mwanadamu akifanya uhasi ataingia motoni. Jini akifanya mema ataingia motoni, mwanadamu akifanya mema ataingia, jini akifanya mema ataingia peponi, mwanadamu akifanya mema ataingia peponi. Kwa hiyo ushirikiano baina ya wanadamu na majini upo na Mungu mwenyewe ndio kaufungamanisha. Kwa hiyo mtu asizungumze tofauti majini. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyi aduwan. Hivi hivi tumewafanyia katika kila nabii wadui, mina shaitani, katika mashetani, min shaitani, katika mashetani, madui mashetani, insi waljini, yani katika wanadamu na majini. Kwa hiyo ushetani ni sifa anayoweza kuwa nayo wanadamu au anaweza kuwa nayo jini. Kwa hiyo jini atabaki kuwa kiumbe kama kiumbe, akiwa mwema anakuwa mwema, akiwa mbaya anakuwa na shetani. Kwa hiyo wako mashetani wanadamu, wako mashetani wa kijini. Kwa hiyo ni jambo halina mashaka kabisa. Kwa hivyo bwana, kwa ushirikiano baina ya wanadamu na jini upo, na mimi nashukuru nimepata bahati hiyo ya kupata rafiki wa kijini ambaye tunashirikiana naye katika mambo mengi sana. Kwa hivyo shehe wangu.
Basi mi kwa hayo ustadhi, kwa leo mimi naomba nikushukuru sana, tumezungumza mengi, mimi binafsi nimejifunza mengi pia. Natumai hata anayekuangalia hapa kupitia Bongo 24 naye atakuwa ashapata kujua mengi zaidi na atakuwa na uhakika sasa hivi kuhusiana na hilo swala kwamba lipo au halipo. Mimi nikushukuru, shukrani sana.
Inshallah, asante sana, nashukuru sana inshallah.
Na binafsi pengine labda kwa watu pengine ambao watahitaji labda kuwasiliana nao, kwa taji namba zako.
Ni 0711 61 11 91. Kunitafuta katika namba hii utanipata wakati wowote. 0711 61 11 91. Shukrani sana. Kwenye mtandao wa kijamii sijazama sana kule, inshallah.
Ila ukifuatilia Bongo 24, shukrani sana.